Watazamaji wangu, ni upande wa Bungoma. Jinsi ambavyo unatazama watazamaji wangu, ni huyu pasta tu bado tunaendelea kumfuatilia jinsi ambavyo anaendelea kutembea nyumba baada ya nyingine, huku akiendelea kutoa vitu za waganga, vitu za wachawi. Na jinsi ambavyo unatazama kwenye mtungi ama chungu, watazamaji wangu, mambo mengi yaendelea kutoka pale, mambo yako pale, unaangalia watazamaji wangu, na vitu vingi vya watoto, vitu vya wamama, vitu vya wanaume, zote zimeweza kuwekwa ndani ya mtungi na waganga. Unaona watazamaji wangu, na ndio maana watazamaji wangu tunakwambia kwamba huanga tunakuletea vitu ambazo huanga uletewi. Unaona hadi bra basi za wamama zote waganga wameweza kuziweka pale ndani ya mtungi na inalaliwa na nyoka. Unaona watazamaji wangu, kwa hivyo na ndio maana tunaendelea kufuatilia tu kabisa moja kwa moja. Unaona hizi ni vitu za wamama, angalia bra, angalia nywele za watu, angalia ngozi za watu, watoto wanatairiwa, kisha hizo ngozi ambazo huanga wanaenda kuweka pale kwenye mto, basi pia unaona zile ngozi za watoto ambazo watoto wanatairiwa mwezi kama wa 8, unaona wakati wa ubukusu, pia unapata ziko pale tu watazamaji wangu, zimeweza kuchukuliwa na waganga ama wachawi ambao wameendelea kufuga nyoka. Na watazamaji wangu, kuna baadhi za video tumeweza kuweka pale kwenye YouTube pia, na watu wengi wamekuwa wakicomment wakisema kwamba huyu jamaa anatumia nguvu gani. Manake unaona jinsi ambavyo aliweza kuvuta ile nyoka, kisha unaona aliweza kuvuta hiyo nyoka ikaweza kuja hadi kwa uwanja ambapo watu walishangaa kabisa. Lakini kitu ambacho kiliweza kushangaza watu ama kuleta utatanisho watazamaji wangu ni kwamba huyu jamaa anatumia nguvu gani? Watu wengi walikuwa wanajaribu kuuliza hivyo, na hadi mimi niliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na yeye jinsi ambavyo uliona kwenye video yangu pale YouTube na pia hapa TikTok tu. Bado ukifuatilia video, some of my videos, utakuja kuona kwamba tulikuwa tuna mhoji kisha akisema kwamba anatumia nguvu za Mungu. Unaona watazamaji wangu. Kwa hivyo watu wengi wanaendelea kutarajia huyu jamaa maeneo tofauti tofauti hapa Bungoma County, na jinsi ambavyo unaendelea kutazama hiyo pia ni nyoka iko ndani ya neti imeweza kufungiwa pale, na ndio maana watu wengi waliweza kuuliza kwamba iwapo huyu jamaa ako na powers za kuweza kuvuta hii nyoka, na why aliamua kuua kutumia fimbo instead ya kucommand hii nyoka iweze kuaga dunia tu hapo na hapo. Unaona, hiyo ndio kitu ambacho kiliweza kuleta kizungumkuti kwa watu ambao walikuwa wamejaa pale. Unaona jinsi ambavyo unaangalia watazamaji wangu, tumekuja ndani kabisa na watu wako wengi, na hapo hivyo kulikuwa kunaruhusiwa tu reporters peke yao waweze kuendelea kuchukua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kufanyika pale ndani, manake watu walikuwa wengi zaidi pale Bungoma. Kwa hivyo hapa Bungoma watu wanaendelea kutarajia huyu jamaa, na places mingi zaidi wanaendelea kutaka huyu jamaa aweze kufika pale akaweze pia kufichua mambo mengi. Kuna waganga hapa inasemekana kwamba wameendelea kujigamba kabisa kwamba hawawezi wakafikiwa, na ndio maana unaona huyu jamaa ameweza kudeclare kwamba yeye ni lazima ataweza kutembea kila sub county hapa ili akaweze kumaliza uchawi wote. Unaona watazamaji wangu. Kwa hivyo baada ya kuweza kukusanya zile vitu vyote pamoja na kuweza kuangamiza zile nyoka, basi waliweza kuamua kuzichoma, na baada ya kuzichoma watazamaji wangu, huyu mganga aliweza kufariki. Unaona watazamaji wangu, huyu mganga aliweza kuaga dunia, yule ambaye waliweza kuchomoa nyoka kwake. Unaona watazamaji wangu. Kwa hivyo inasemekana kwamba hii nyoka ilikuwa ni kama ndiye alikuwa kama mtoto wake. Unaona watazamaji wangu. Kwa hivyo walisema kwamba huyu mama hana mtoto, kwa hivyo alikuwa amevuga nyoka na alikuwa amevugia kwenye mtoni, na kisha alikuwa ana nafasi ya kuweza kuita hiyo nyoka iweze kuja pale kwenye nyumba kisha iweze kunywa uji. Unaona watazamaji wangu, maajabu yako hapa Bungoma watazamaji wangu. Sisi tunaendelea kutazama, tunaendelea kufuatilia tu. Cha maana watazamaji wangu, sisi tunaendelea kufuatilia. Cha maana wewe endelea tu kubonyeza alama ya subscription pale YouTube na hapa TikTok, make sure pia umebonyeza alama ya kujumulisha ama ulike pia kwenye comment section uniambie unatazama ukiwa maeneo gani, na kisha pia utazamaji wangu usisahau kukomenti kwamba iwapo maeneo yenu pia mambo kama haya yapo ama vipi. Manake maeneo kama haya mambo yanaendelea kufanyika mabaya tena zaidi, watazamaji wangu. Kwa hivyo pia tuliweza kupata testimony ama ushuhuda kutoka kwa wakazi wa hapa mahali ambapo huyu nabii ama huyu mchungaji aliweza kutoa nyoka na kutoa zile mitungi kwa kila nyumba baada ya nyingine. Kwa hivyo tuko na testimony hapa, tunataka kusikiza jinsi ambavyo wakazi wa hapa wameweza kuzungumzia kuhusu huyu mchungaji na kisha kuhusu jinsi ambavyo wamekuwa wakiumia kabisa kwenye hii mtaa. Kwa hivyo watazamaji wangu, wacha tuweze kutazama na kisha uweze pia kubonyeza alama ya kusubscribe pale YouTube na pale Raipenda Evans Online TV. Na kisha kwenye TikTok pia unifollow na ulike pia ucomment, watazamaji wangu. Kwa hivyo karibu uweze kusikiza hii testimony.
Tumewajua, lakini pastor amefanya jambo la maana, kwa sababu tunakushukuru. Huyu Mungu halali wenye umesema tu tunaomba hivi, tumekusikiza sana. Mungu tunafuata Mungu, wenye wamesema hivi watapona. Kwa jina la Yesu nasema ni amina, mubarikiwe.
Wa pili, ndugu kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Akasi Msimiyu. Ni vizuri nijitambulishe, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninashiriki kanisa linaitwa Life of Today Ministry. Siku ya Wednesday wakati pastor alifika kwa hii soko, mimi mmoja wao niliyempokea, na wengi walikuwa wananipiga vita wakisema nimeleta mchawi. Lakini kwa sasa pastor amefanya mpaka waliorokwa watapona. Mimi ni mmoja wao, nimelala chini ni mwezi mzima bila kukula kitu, mkono wangu ulikuwa umepooza upande mmoja. Wakati pastor alisalimia siku ya Wednesday, Thursday nilienda kwa shamba nikalima na chembe ya ng'ombe. Wachawi wako kwa hii area na wanaenda kuangamia. Tafadhali watu wa Mungu, iwapo umeokoka na unasikia kwamba pastor ako mahali anaponya, wacha kupinga. Wewe unayepinga pengine wewe ndio umefuga nyoka. Wacha kupinga neno la Mungu. Mimi ninapoongea hivi, mkono wa Bwana umenionekania sasa. Familia yangu imeteseka mwezi mzima tangu tarehe 25 mwezi wa pili. Sikuwa nakula vizuri kwa sababu nilikuwa nalala chini nikilia. Nitaachana nani familia yangu, lakini pasa Mungu akubariki kwa sababu umeniponya mkono wangu ambao nimebeba juu. Wengi wameshuhudia nimetungwa mashindano 28 wakisema Brusela mara nini, kumbe Mungu alikuwa na kusudi pasa kufika kwa hii soko. Uendelee kubarikiwa, uende pengine na uponye watu jinsi umeniponya mimi. Asante.
Mama kuja.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mahali ninaposimama hapa namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wetu. Bwana asifiwe. Kweli sisi kama wakazi wa Mashielo na Msakaza, Bwana asifiwe. Kweli watoto hata wa shule Msakaza walipona kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Tulikuwa watoto wakitoka shule wanatuambia tunapoenda kwa choo, kama ni msichana unapata kijana. Bwana asifiwe. Na kama ni kijana unapata msichana. Bwana asifiwe. Kweli tunaona mkono wa Mungu. Sasa tunaona kweli Mungu alisema atatuma watumishi wake. Hawa ndio manabii alikuwa ambapo watu Mungu alikuwa anasema atatumanisha wanabii. Bwana asifiwe. Kweli mtu anapo tu nena kwa ajili ya huyu mtumishi wetu, acha akaweze kulaani, kwa maana huyu mtumishi ametoa katika vifungo vingi. Tumerogwa, hatuna kazi, tunaroga watoto wengine, hata unaona wanatusi wazazi, kumbe si ajili ya hao watoto, kumbe kuna vitu ambao wamefanyiwa ili wakate wazazi wafanyiwe wazazi ili wakaweze kuangamia. Bwana asifiwe. Sisi tunasema kama wakazi wa Mashielo, wakazi wa Msakaza, wacha mtumishi wetu akaweze kubarikiwa. Tunamtaka akaweze kueneza Injili. Bwana asifiwe. Sisi tumepona. Vijana sasa hivi tunakuwa na kazi. Ukienda Msakaza sasa hii inainuka. Msakaza sasa hii ni town. Bwana asifiwe. Wacha ukaweze kubarikiwa mtumishi. Ubarikiwe.
Mama wa mwisho.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa sasa, jioni ya leo, namtukuza Bwana kwa ajili ya ukuu na utendaji wake. Nataka kumuinua Bwana kwa ajili ya mchakazi wake ambaye amemleta katika mji wetu wa Mashielo, mji wetu wa Siboti, mji wetu wa Napara. Tumeweza kuona mkono wa Bwana kwa umbali ambao Mungu amemtoa, wacha akamuinua akampanue, ili popote anapokanyaga akaweza kutendea wengine jinsi wametutendea. Hakika wachawi siku zao za mwisho zimeweza kufika, lazima wasarende na wakarudi nyuma wakaangalia uso wa Bwana. Mtumishi wa Mungu, acha Mungu wa amani akaweza kupanua, akakuinue, akaweza kuinua na akakuweka katika kiwango kingine. Kwa majina ni Doreen Barasa, mbarikiwe.
I think pia niweze kushukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Frederick Ogerem. Mimi ninatoka tu hapa Mayanja, hapo ndipo makao yangu. Nahubiri kutoka hapo, niko na makanisa yangu na ama makanisa yetu chini ya askofu wetu Odongo ambayo iko mahali panaitwa Bukadanyi, na tena tuko na Mbale na hapa Mayanja ndio tumenunua juzi, tunanuia kuweza kufungua huduma pale hivi karibuni. Kwa hivyo unaona hii ni nyoka inaitwa Black Mamba, na hii ni small python ambayo bado, lakini mtu mwerevu katika Waluhya anaenda anaanza kuvuka hii ambayo tuliipata kwa mtu, kwa mama mmoja ndani ya nyumba, but hii tuliipata mtoni, na hii nyoka ni ndefu, inashinda mtu kwa urefu. Kwa hivyo hii kazi nimeifanya, na hao watu wenye unaona wameshika hawa ni vijana tunaotembea nao na tunakaa pamoja, tunaishi wote katika mji huu wa Bungoma. Kwa hivyo nataka kusema sana watu wa hapa Mashielo, nataka niwaambie bado Mungu anawapenda, maana hapa bado tuko leo, tuko kesho na tuko kesho kutwa, na chochote ambacho wachawi wamebakisha kule kwa manyumba zao tutabeba. Hizi manyungu ambazo mnaziona hapo, hizi vitu mnazoziona hapo ni manguo za watu, masuruali za watu, vitu nyingi za hapa duniani ambazo watu wamefungwa. Watu wameona vitu zao, kuna watu wamechukua vitu zao jana wakaangalia jinsi zilipotea hawajui, lakini kwa sababu ya maombi yaliyo hapa na kwa sababu tangu Jumatano Alhamisi niingie mahali hapa, kweli kama leo watu wenye wametembea wameacha mikongojo, wameacha scratches ambazo ni fimbo za viwete, ni wengi. Jana watu walipona karibu watu 15, leo wamepona zaidi ya watu 20, wameenda nyumbani wakitembea. Hata nina mzee mmoja hapa ametoka Kakamega, Malava Kabarasi, ambaye ameleta mke wake, alikuwa amebebwa, lakini nashukuru Bwana, yule mzee bibi yake ametembea, tumechukua vitu zake tumeziweka mahali pale. Kwa hivyo yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kitu nataka tu kuelezea ni kwamba mtu akitaka kunipata, huenda ikawa atanipata tu kwa hii TV ama kwa hii channel, na namba yangu ya simu itakuwa pale chini ya hiyo TV ama itakuwa pale chini ya ubonyezo. Lakini yule anayetaka kuchukua namba yangu, nataka niwapatie namba yangu. Chukua simu ama chukua karatasi, andika namba yangu, tunaweza kutana wakati mwingine, maana tukimaliza hivi hatutarudia tena. Namba yangu ni 07 00 00 3191. Narudia kwa Kiswahili, narudia kwa Kiingereza 0700 00 3191. Hapo katikati 04 alafu 3191. Hapo ukinipigia utanipata Pastor Fred. Nawakaribisha kwa maombi pale Mayanja, hapo kwangu, hiyo njia ya kwenda Kikwechi ama ya kwenda Bukoholo. Utakapofika hapo utaona ghorofa ya white, hapo ndio kwetu, tunakaa pale. Mungu awabariki. Asante.